Mchezo namna ambavyo umekwenda umeuona, uelezee kidogo.
Kwanza mimi naomba nijitambulishe kwanza kwa sababu mimi naitwa David Mangi, ni mshabiki na mwanachama wa Yanga, da Yanga African. Mchezo ulikuwa bora sana leo, na ukizingatia sisi tuna kikosi kipana sana na tuna kikosi bora. Leo imedhihirisha mbele ya Singida Big Star kwamba Yanga ni bora.
Mmeonyesha hilo kutokana na ushindani ambao mmeonyesha leo, lakini pia mmeendelea na unbeaten.
Unbeaten hii mpaka tunamaliza ligi, kama kweli Yanga ni timu bora kuliko timu zote zilizokuwa hapa Tanzania kwa sasa, kwa mchezaji mmoja mmoja na kwa uongozi imara na klabu bora. Kwa hiyo sisi unbeaten itaendelea.
Inaonekana wapinzani wenu ambao pengine wangekuwa title challengers wenyewe bado hali si nzuri.
Yaani Simba hawana timu sasa hivi kwa sasa. Sio tu timu, mpaka uongozi waliokuwa nao. Matatizo yako mengi sana pale Simba.
Kuna shida.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie timu, yani Simba ni timu ya kawaida ambayo ni sasa na IHEF. Simba tuliwahi kupata matokeo ya kwanza katika wakati ligi inaanza. Ila Simba ni kama IHEF. Simba ni kama timu nyingine kwenye ligi ya Tanzania. Nashangaa Simba hawakasiriki matokeo. Simba wanakasirika gap iliyokuwepo kati yao na Yanga. Sio matokeo. Matokeo sio wanapata. Sisi tunafunga goli moja na wanafunga goli moja. Kwa nini wanalalamika? Wanalalamika kwa sababu gani? Ni gap kati yetu sisi na wao. Na hiyo gap hawezi kuifuta. Hilo wanalifahamu.
Unaposema Simba ni ya kawaida, maana yake mtaendelea kuiburuza kwenye ligi hii kama timu zingine
Sio kuiburuza tu. Draw Simba kwa ushindi.
kwenu nyinyi.
Kabisa. Yanga tunafahamu. Tuna mechi ngapi tumecheza nao? Wametufunga lini? Simba ni timu ya kawaida sana. Yaani mimi bora nifungwe na IHEF kuliko Simba.
Na kwa hali walionayo, maana yake msimu huu wanaweza katoka kapa tena.
Sio su msimu back to back za kutosha. Yanga ni mabingwa, sio tu mabingwa wa mwaka jana, msimu uliopita 2022 20, sasa hivi ni 22 23 na tunaendelea back to back.
Maana yake unajipa ubingwa hadi wa 23 24.
So najipa, si tumejipanga. Ngoja ndio nikwambie kitu moja. Nyinyi waandishi mnashinda tu kuelewa. Simba alikuwa na viporo mpaka 7 mpaka 10 hapo nyuma. Kwa hiyo sisi matokeo yetu tulikuwa tukifanya, wao walikuwa wanakuja washaona matokeo yetu yakoje. Kwa ni rahisi tu au mazingira ama nini. Lakini Simba hawana timu bora.
Kwa sio mwaka huu tu, hata tangu nyuma Simba walikuwa hawana timu bora.
Na COVID imewasaidia sana. Yaani makombe kwa mfano walikuwa wanaenda Champions League ni COVID tu. Mimi naweza kuita kwamba ni CAF Champions League, ni CAF COVID Champions League. Ndio maana walikuwa wanaenda robo finali, wanafanyaje?
Asante sana.
Asante sana.